Hola.
Azam FC watacheza mchezo na Pyramid ambao utakuwa mchezo mkali, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ambao utakuwa unaangaziwa na mashabiki wengi wa mpira hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya Tanzania, kwa sababu mchezo wa kwanza uliweza kutoka suluhu ya kutokufungana, kwa maana kwamba bao 0-0 kati ya Azam FC na FC Pyramid kutoka pale nchini Misri. Lakini mchezo huu sasa leo rasmi utachezwa na majira ya saa 4 na katika uwanja wa 30 June Stadium Cairo, Misri. Na hapa wale watu wa kubeti naweza kukwambia tu kwamba Pyramid yeye amepewa pointi 1.10 ambapo kama atashinda mchezo huu, lakini draw pia ina pointi 6.58, na pia Azam akishinda amepewa pointi 30.71. Kwa kifupi tu ni kwamba ukiweka buku kwamba Azam ashinde na akishinda basi una shilingi 30,000. Ukiweka 30,000 nafikiri mwenyewe unazidisha kwa 30 kwa utapata majibu yake. Lakini tuachana na hayo, ni kwamba mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 katika dimba la 30 June Stadium Cairo, Misri. Mchezo wa kwanza Azam na Pyramid ulitoka draw ambapo kutokufungana katika uwanja wa Chamanzi Azam Complex. Sasa tunakwenda kutizama mchezo mechi tano zilizopita kati ya Azam FC na Pyramid na pia tutaangazia mechi kati ya Pyramid na Azam FC head to head, kwa maana jinsi walivyoweza kukutana. Tunaangalia tunaanza na Pyramid ambapo Pyramid wao wamecheza michezo mitano kushinda michezo minne na kudraw mchezo mmoja. Kwa hiyo Pyramid katika michezo mitano hawajafungwa mchezo hata mmoja. Na michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Walicheza na Azam wakatoka draw kuda kufungana, wakacheza na Smouha walishinda goli 3-1, wakacheza na Gans El Makala wamefunga 6-0, lakini pia wamecheza na Misri Leli Makesa ambapo waliweza kushinda 5-0, wakacheza pia na Aswan Sport Club ambao wao waliweza kushinda goli 2-0. Hiyo ni michezo mitano ya Pyramid ambao katika michezo mitano wameshinda michezo minne wakidraw mchezo mmoja, hajapoteza mchezo hata mmoja. Tunakwenda kwa Azam FC. Katika Azam FC wamecheza michezo mitano yao ya mwisho, waliweza kushinda michezo miwili, wakadraw michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Amecheza na Namungo ambapo akashinda goli 1-0, akacheza na Pyramid akatoka draw ya kutokufungana, lakini pia akacheza na Polisi Tanzania ambapo aliweza kufungwa 2-1, akacheza na Coastal Union akatoka draw ya 1-1, lakini pia mchezo mwingine ambao watano walicheza na Hosol ambapo waliweza kushinda goli 1-0. Na hiyo ndio michezo mitano ya Azam FC ambapo aliweza kushinda michezo miwili, akadraw michezo miwili, akatoa akafungwa mchezo mmoja na Polisi Tanzania. Na katika head to head kati ya Pyramid na Azam, wao wamekutana mara moja na hii ni mara ya pili. Mchezo wa kwanza ametoka draw ya kutokufungana, mchezo wa pili ndio huo ambao unachezwa majira saa 4 usiku katika dile dimba la 30 June Stadium Cairo. Pamoja na hayo kutakuwa na michezo mingine ya CAF Confederation Cup Qualification Stage. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa mapema ulikuwepo ni kati ya Coton Sports ya Kameruni ambayo iliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Olapo United ya Botswana. Na mchezo mwingine utakuwa mchezo kati ya ASFA ya Nega ya Burkina Faso ambao mchezo utakuchezwa saa 1 umeahirishwa, anacheza dhidi ya Binga ya nchini Mali. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya Al Hilal Tripoli Libya pamoja na Biashara United ambao mchezo huu utakuchezwa saa 2 na pia na wenyewe umeahirishwa. Lakini mchezo mwingine ni kati ya Al Masry ya Egypt wanacheza na URA Sport ya Uganda ambao hawa mchezo ni dakika 41 na sasa URA ikapigwa bao 1-0 na mchezo unaendelea dakika ya 41. Lakini kuna mchezo mwingine unaendelea sasa ni Saoura ya Algeria wakicheza na ASEC Concorde ya Mauritius ambapo saizi ni dakika 42 na bado hawajafungana. Mchezo mwingine ni kati ya Sfaxien ya Tunisia wakicheza na Bayelsa ya Nigeria ambapo Sfaxien ya Tunisia ambao wao wana goli tatu, wanaongoza kwa goli 3-0 dhidi ya Bayelsa na Nigeria ambao wao hawajapata goli mpaka sasa na dakika ya 40. Hiyo ndo mechi hizo za CAF Confederation Cup ambazo zinaendelea kwa siku ya leo. Utakuwa na michezo 7 na michezo mitatu iko live inaendelea na mchezo mmoja umeshakwisha kuchezwa. Katika African CAF Champions League pia kutakuwa na michezo 7 na mchezo mmoja unachezwa, mchezo mwingine imeshakwisha. Michezo hiyo ni kati ya Etoile Sahel ya Tunisia imeshinda goli 4 kwa APR ya Rwanda na huku APR ya Rwanda akipata red card. Na mchezo mwingine ni kati ya Royal Leopards Eswatini ya nchini Eswatini pia na Sagrada ya hii inatoka pale nchini Angola, ambapo mchezo huu utakaochezwa saa 10 kamili umehairishwa. Mchezo mwingine ni kati ya Zanaco kutoka Zambia wakicheza na El Merreikh ya nchini Sudan ambapo Zanaco wao wameweza kushinda goli 2-1, lakini hawa El Merreikh wameweza kushinda, yani kwa maana kwamba kupita hatua iliyofuata, kwa sababu mchezo wa kwanza hawa El Merreikh, mchezo wa kwanza El Merreikh waliweza kushinda nafikiri dhidi ya Zanaco ya nchini Zambia. Kwa hiyo mchezo mwingine pia utakuwa ni kati ya Mazembe, TP Mazembe DRC Congo wakicheza na Amazulu ya South Africa, ambapo Mazembe hawa wameweza kutoka 1-1 na Amazulu, na mchezo huo umekwisha, mchezo huo ambao umeshakwisha sasa, na mchezo huo umeshakwisha. Kwa hiyo wameweza kucheza mchezo huo na mchezo umeshakwisha sasa. Na mchezo mwingine ni kati ya Petro Atletico ya nchini Angola wakicheza na Otoho Diongo ya nchini Congo, ambapo Petro Atletico wameshinda bao 2-0. Mchezo mwingine ni Waarabu kutoka Misri hawa Al Hilal wakicheza na US Gendarmerie wa Nigeria, ambapo mpaka sasa anaongoza bao 5-1 dakika 82. Mchezo wa kwanza hawa walitoka draw ya 1-1, lakini leo wanamchapa mtu bao nyingi tu, bao nyingi sana, bao 5 na mechi bado inaendelea. Mchezo goli la kwanza limefungwa na Sharif dakika 8, goli la pili limefungwa na Magdi Kafsa ambapo dakika 17 tu, lakini goli la tatu limefungwa na Magda Kashifa huyo huyo na dakika 58, lakini goli lingine la nne limefungwa na El Shahat dakika 65 na goli la lingine limefungwa dakika 68 Karhaba ambao wameweza kufunga. Kwa hiyo sasa mbao unasoma 5-1 second half dakika 82 kati ya Al Hilal ya nchini Misri na US Gendarmerie ya nchini Nigeria. Huyu anaoga chuma nyingi, anaogea chuma nyingi kweli kweli huyu. Lakini mechi nyingine ni kati ya Raja Casablanca nchini Morocco akicheza na RPRC Oliver ya Liberia. Hawa watacheza mchezo huu saa 3 kamili, watacheza mchezo huu saa 3 kamili. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ya leo ambayo itachezwa na mingine ambayo imekwisha kuchezwa kama nilivyokuambia hapo awali katika kombe hili la CAF Champions League qualification stage. Kwa hivyo timu zingine tayari zimekwisha kwenda katika hatua inayofuata. Timu hizo ni kama vile Etoile Sahel ya nchini Tunisia, lakini kuna timu kama vile Al Merreikh ya nchini Sudan na wao wamekwisha songa hatua inayofuata. Lakini pia kuna timu kama Amazulu ya South Africa na wao wanakwisha songa mbele. Kuna Petro Atletico ya nchini Angola na wao pia wamekwisha kusonga mbele kutanguliza mguu mmoja tayari, na maana ataenda katika hatua ya makundi. Lakini pia kuna Al Hilal, hawa pia hakuna haja ya kujiuliza kwa sababu tayari anaongoza mtu kwa bao 5-1. Kwa hivyo tayari huyu naye amekwisha kusonga mbele. Mchezo mwingine utakuwa kati ya Raja Casablanca nchini Morocco na RP Oliver ya nchini Liberia. Kwa sasa ni hayo tu kwa katika kombe hili la CAF Champions League, lakini pia katika CAF Confederation Cup. Kwa sasa bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media.